Chama ya ODM, chama ya UDA, Kenya Kwanza, tuunganishe, tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe siasa ya ubaguzi, tuungane kwa sababu umoja ni nini? Umoja ni nini? Mnasema tuungane jameni, tutengeneze serikali ya Wakenya wote. Hebu nione wanasema tuungane, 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 tuungane. Bas, hapo ndio mimi niko. Sawa sawa, hapo ndio mimi niko. Wale majamaa wengine hawana mpango. Si mnawajua wale jamaa? Hawana mpango, hawana sera, hawana maono, hawana chochote. Ati wamesema ati hawana agenda, hawana sera, hawana maono, hawana mpango. Ati sera yao na mpango yao ni William Ruto, si ndio? Sasa mimi nimewaambia jana, sawa sawa Funyula, mimi nimewaambia wale majamaa jana, kama mumesema ajenda yenu ni William Ruto, yaani hamuna ajenda ya masomo ya hawa watu, hamuna ajenda ya barabara ya hawa watu, hamuna ajenda ya stima ya hawa watu, hamuna ajenda ya kufanya kazi ya hawa vijana, ati ajenda yenu ni mimi. Mimi nimewaambia mimi niko tayari. Nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa nitawanyorosha bwana. Ama namna gani? Ama namna gani? Ati kazi yao wanaongea ati oh, unaona William Ruto amekonda, ati sijui. Sasa unajua si wao ndio wenyewe ndio walianzisha ati mimi nimekonda. Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi, niliwaambia jana, endeni mjiangalie kwa kioo. Tumbo karibu inamwagika, kichwa imefura karibu inapasuka. Alafu nilikuwa najaribu kuwasaidia, si ndio? Si wao ndio walianzisha ati kusema mimi nimekonda. Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi majamaa, si ndio? Punguzeni chakula kidogo na mtafute gym mwende mfanye exercise, ama namna gani? Ati kwa kiburi, unajua nilikuwa najaribu kuwasaidia. They are the ones who started. Si walisema ati mimi nimekonda. Sasa mimi nimewaambia, sasa mimi nimepunguza chakula. Mimi nafanya exercise kwa gym kwa sababu mimi nataka kukaa alert. Ama namna gani? Kwani kama mimi ningekuwa nimebeba weight ningefika hapa saa 2? Si wale watu wamebeba weight bado wanalala saa hii? Ni kweli ama si kweli? Sasa nimewaambia wacheni kiburi, I'm trying to help you. Nimewaambia njia ya kukata weight. Sasa nimesikia jana kwa kiburi wananijibu ati wewe sijui hatukuli kwako, sijui tunakula ndizi. My friends, kukula ndizi haina makosa, hata mimi nakula ndizi, lakini punguza portions ya ndizi ikae kidogo. Mimi sijasema mnakula kwangu. Mimi sijasema mnakula kwangu. Mimi nimewaambia, na kama mngekuwa mnakula kwangu, vile mimi ninapunguza mambo ya chakula, ningewaambia, ningewapunguzia pia hata na nyinyi kama mngekuwa mnakula kwangu. Ile kitu tu nimewaambia ni kwamba hata mkikula punguzeni na mfanye exercise ndio mkuwe alert, muwache kulala kiholela kwa mikutano, mnaharibu hewa bure kabisa. Ama namna gani? Hawa watu ni wanyoroshe ama siwanyoroshe? Ni wanyoroshe ama siwanyoroshe? Kama mnaletea mimi kisirani, mimi nitawabebea. Ama namna gani? Hawa watu walisema hawana agenda. Mimi 1% of my time I will deal with you. 99% of the time nitafanya barabara, nitafanya affordable housing, nitafanya market, nitaunganisha stima, nitapanga Kenya, Kenya isonge mbele. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nasaidia hawa watu at least wawache, wapunguze kulala, wapunguze mambo ya weight, ndio at least wafikirie pengine wakapata agenda kidogo tupate kushindana. For now they don't have any agenda. Ama mnasemaje? Wangwana wa Busia, mnasema tuendelee pamoja? Tupange mambo ya maendeleo. Hebu wale wanasema tupange maendeleo, nione tupange maendeleo, tupange maendeleo. Mimi niko hapa na viongozi wenzangu. Niko hapa na Paul Otuoma.
Gavana wetu wa hapa Busia atusalimie.
Sisi tuko wapi?